Ya chanjo ya AstraZeneca ambayo imetoa hofu ya kugandisha damu. Licha ya matukio haya, serikali ya Kenya inaendelea kuhamasisha Wakenya kuchanjwa. Haya yakijiri, watu 12 wamefariki korona na wengine 1297 wakiambukizwa.
In our country.
Zaidi ya chanjo milioni ya corona almaarufu AstraZeneca ilifika nchini mwaka huu tarehe 2 mwezi wa Machi. Mtu yeyote kwa hiari anapewa chanjo hiyo kwa vipimo viwili. Watu milioni 7.3 wamechanjwa kufikia hivi leo katika bara la Afrika. Kumekuwa na ripoti kuwa chanjo hiyo inasababisha kuganda kwa damu. Nchi za barani Ulaya zikisitisha kutolewa kwa chanjo hii. Licha ya hayo, Kenya imearifu kuwa haitasitisha kutolewa kwa chanjo hiyo. Zaidi ya nchi 12 haswa barani Ulaya zimesitisha utumiaji wa chanjo ya AstraZeneca ya COVID-19 juu ya hofu kwamba chanjo hiyo inaweza kuwa imesababisha wapokeaji wengine kuganda damu. Sweden na Latvia Jumanne yalikuwa mataifa ya hivi karibuni kusitisha usambazaji kufuatia hatua za Ujerumani, Italia, Ufaransa, Uhispania, Denmark, Norway, Uholanzi, Luxembourg, Cyprus, Ureno, Slovenia, Indonesia, Ireland, Bulgaria, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Thailand, Romania, Iceland, Austria na Venezuela. Hata hivyo, Kenya imesema haitasitisha kutolewa kwa chanjo hizo licha ya hofu ya kuganda damu ambazo zimeripotiwa. Hii ni baada ya chanjo 10,000 kutolewa kwa wananchi humu nchini. Haya yakijiri, watu 12 wamefariki kutokana na virusi vya corona, jumla ya vifo ikifikia 1937. Maambukizi mapya hivi leo ni 1297 kutoka kwa sampuli 7450 zilizopimwa kwa saa 24 zilizopita na kupandisha jumla ya visa nchini kuwa 16,328. Watu 280 wamepona.